Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mbinu tatu au funguo tatu za kufungua macho yako ya rohoni. Inawezekana unahitaji uanze kuona rohoni kitu kinachoendelea kwenye maisha, lakini bado hujapata hiyo fursa ya kimungu, kipawa cha kimungu kwenye maisha. Kumbuka hapa duniani usipokuwa na nguvu ya kuona rohoni na mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, unatembea kama kipofu, ambapo ni rahisi sana kuja kuathirika, kuumia, kuangamizwa na kukosa mwelekeo hapa duniani. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anakuambia hivi kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo ili uweze kufungulia mambo macho ya rohoni, lazima uzingatie haya. Ndio maana hapa akakwambiaje kwamba ikishawajilia nguvu, ina maana atawajilia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni shahidi. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwa ni ushahidi wa Yesu Kristo na matendo yake ya ajabu. Ndio maana kwenye maombezi watu wanafunguliwa, watu wanaokolewa, watu wanakombolewa, ishara na miujiza na maajabu vinatokea. Hayo yote ni maajabu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuomba katika Roho. Ili uweze kupata Roho Mtakatifu, jitahidi kuwa unaomba katika Roho. Ni mambo gani ufanye? Acha uzembe katika kuomba. Jitahidi kuomba kwa nguvu, lakini ukizama rohoni. Ondoa kila fikra, mawazo, hisia zozote zinazoweza kukuzuia usiombe. Picha zozote, fikra zozote zisizo za kimungu, jitahidi kuwa unazizuia linapokuja swala la kuomba. Lakini pia omba mara kwa mara ili uweze kuactivate nguvu yako. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa anaweza kuwaacha wanafunzi wake na kupanda mlimani kuomba. Kwa sababu gani? Kupitia kuomba unawasiliana na Yesu Kristo na Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu Kristo akawafundisha kwamba mkisali salini hivi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, amini wa 3 mpaka mstari wa 9. Lakini pia lazima tengeneza flow katika kuomba. Ujue unaombea nini. Uwe na mwendelezo pia kwenye kuomba. Cha pili, hakikisha unasoma maandiko kila wakati. Kusoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu ndo kuna nuru, kuna taa, kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipokuwa unasoma neno, ina maana ni ngumu sana kuweza kutembea katika uwepo wa Mungu. Lakini tatu, ishi maisha matakatifu, acha maovu, anza kutenda mema, wasaidie watoto yatima na wajane, wasaidie watu wasiojiweza, jitoe kwa kazi ya Mungu, toa sadaka, jitoe kwa ajili ya Injili. Kama huwezi kuhubiri, basi jitahidi kutoa sadaka. Lakini mbali na hayo, jitahidi kuishi maisha yanayompendeza bila hofu wala mashaka juu ya shetani, kwa sababu unapomwogopa shetani ni sawa unamkufuru Mungu na unamdharau Mungu. Lakini unachotakiwa pia ni kuishi maisha yasiyokuwa na lawama, wala kuhukumu watu wengine, wala kushindwa kuwasamehe bila kujali wametenda mambo magapi mabaya kwenye maisha yako. Kumbuka shetani yeye yupo kwenye kipindi au yupo kwenye kipengele cha kuachana, kutengana, kuumizana, kulipa kisasi, lakini Mungu yeye ni upendo. Kwa hiyo tofautisha hivi. Shetani ni maasi. Shetani kumbuka yeye ni upande wa kisasi, lakini Yesu Kristo ni upande wa upendo. Kwa ukiweza kujua upendo, kaishi katika upendo, ndugu yangu, Mungu atazungumza na wewe. Ndio maana maandiko anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.